Ndio hivyo. Wewe kama ndio dada mkubwa ujiandae. Harusi hizi
Mbili mimi tena najiandaa kama kawaida. Ah, na mia kwetu tunalinyu lini?
Kwani tangu ndoa mapenzi yamepungua?
Hayajapungua.
Sasa
Tunalinyu.
Umo tu. Usikonde mamangu. Tutalinyu au ni sijakuelewa?
Tunalinyu.
Inawezekana sijakuelewa. Twende ndani basi tukalinyu.
Ah, sio hivyo.
Mage, mimi ile game lazima nikufunge.
Ah, subutu wewe, nitakufunga tu.
Ya click ya kwako. Wewe mchawi hii hapa.
Hiyo hiyo.
Ah, unabonyeza mara mbili, ilikuwa zamu yangu. Wewe misomiso ndo umepigaje hapo?
Mr. Dalada.
Ah, wewe subiri subiri. Subiri. Subiri.
Subutu. Nikupe vitu.
Ah, sasa sasa nimefundisha juzi tu. Haya.
Ya kushinda mwanafunzi kama mwalimu.
Ah. Umenifunga?
Mume wangu, tuachane kwanza na game.
Wewe umenifunga mimi kwa sababu si miwani. Yaani wewe umejua udhaifu wangu, sioni vizuri.
Kujitetea tu eti miwani. Kwani wewe huoni hapo kwenye simu? Mbona unabinya unaona hizo namba?
Ah, sioni vizuri.
Na lolote. Mume wangu. Uliniambia Mashadi akaja kuomba ili tumsaidie mtoto ada ya shule. Mimi naona tumsaidie tu mume wangu. Hebu tuachane na mapungufu ya mama yake. Yule mtoto anatakiwa kwenda shule, afu umri wake bado ni mdogo sana. Atakosa haki zake za msingi ujue.
Shadi anatia huruma sana. Tia huruma sana kwa sababu mama mwenyewe aliyemzaa huyo mtoto ndo mtihani. Changamoto ndo zile. Utapomsaidia Shadia, mama mtu anatumia hiyo kama nani fimbo tena.
Hiyo ndio changamoto yake. Lakini mtu achane kwanza na tumlipie ada ya mtoto, tumsaidie yule mtoto aende shule, mambo mengine yatafuata. Nakuomba mume wangu.
Kwa umelizika.
Yeah. Kuliko yule mtoto abaki nyumbani, asiende shule.
Acha tufanye. Atakapokuwa mkubwa najua ataambiwa haya. Kama ataguswa basi atachukua, atasamini ambacho tumemfanyia.
Ni kweli mume wangu.
Mimi nadhani imeisha sasa.
Ishaisha.
Tucheze game lingine la pili, iwezekane unifunge. Ngoja basi nichukue miwani yangu kwanza tupige game la pili nione kama utanifunga. Hapa shida ni miwani tu.
Una lolote kujitetea tu.
Kwanza uone ujisikii vibaya, mimi ndo naenda kuchukua miwani. Toka mnyanyuka hapa. Kwanza umenifunga afu unaniuza. Kalete miwani. Kalete miwani babu.
Unajitetea hata kwa sababu umefungwa. Una lolote?
Unasemaje?
Umefungwa.
Halo? Baby, mambo? Mzima, sikia. Yaani hapa Mpunji hayupo wala Mage hayupo.
Njoo basi.
Listen.
Nimekumisi sana, yani angalau nikuone tu.
Kweli.
Eh.
Hawapo kweli.
Hawapo kweli, mimi siwezi kukudanganya.
Kuja sasa hivi afu niko hata sombani.
Aya. Yaani wewe una dhambi wewe.
Ushtuka wenyewe.
Kwanza nilikuwa mbali kwa nimekumisi. Yaani wewe. Asante.
Hamna kawaida. Vipi lakini?
Poa.
Yaani ulivyonipigia simu hapa, nilikuwa kwa mzee Marubadi hapa.
Eh.
Yaani kama moyo unaendana. Unajua nilikuwa nimekaa pale. Sasa kuna jambo lilikuwa linafanyika. Ghafla nikawa nimekukumbuka. Sasa nimekukumbuka, kama angalau ni simu inaita. Unajua watu wanapendana kama mioyo inakuwa inaendana endana hivi.
Yaani mimi kama inagongana gongana.
Eh. Yaani kama tuko tunawasiliana. Wewe ulipokuja kusema ikawaje bwana?
Nilimwambia kaka nimepata mchumba, mimi nataka nimlete ajitambulishe. Akasema naomba nionyeshe picha. Kidogo tu nimuonyeshe.
Kwa hiyo kumuonesha.
Sikumuonyesha, nilikumbuka. Nikasema wewe nikabadilisha maamuzi.
Maana nikajua pengine ulimuonesha, pengine Mponji alikuwa ananichota chota. Kama hukumuonesha, basi picha ilikuwa tamu.
Ah wewe. Nikaona wewe na wewe ukaja kumwambia una mchumba.
Picha ilikuwa tamu. Mimi nilivyokuja hapa. Ah bwana, vipi leo huu mwaka mpya mimi kwangu umeanza kuwa na neema. Nikamwambia sio neema tu, una hadi za Sauda za nani nini zote zote zipo humo. Kwa hiyo nilivyomwambia hivyo nikamgusia sasa. Bwana mimi mwenyewe bwana nina mchumba. Hawe Baraka wewe tangu lini hujanitajia mchumba? Bwana asije akawa nani mtu fulani mda akanitajia watu chumba wote ila wewe hajakutaja. Yaani hana hata wazo la kufikiria kama wewe unaweza kuwa mchumba wangu.
Na ndo mami kaniambiaje? Inabidi siku naleta mchumba wangu na wewe ulete mchumba wako.
Fresh.
Kwa hiyo siku wataandaa sehemu ya kukaa watu hao
Wanne.
wanne, ambao mchumba wangu, mchumba wako na wewe na mimi. Sasa mimi najiuliza, siku tumefika pale ndio wanaili tunawaambia ukweli. Mimi nahisi Mponja taumia.
Ila hapo utajua cha kufanya. Tuna muda mrefu sana, unajua muda mwingi tuko hai hai. Wewe uko hai, mimi nipo hai. Yaani kuchunguzana kwetu ni mara chache sana. Lakini nafikiri njia pekee ya kuchunguzana ndio hii hapa. Andika vai.
Ngoja kwanza. Kuna maanisha nini kwanza?
Ah, wewe subiri kwanza.
Sijakuelewa.
Andike nani?
Baraka.
Wow. Sasa tufanye hivi, tusongee sana. Wewe utaenda kulala na hiyo simu yangu. Unashtuka nini? Unashtuka tani?
Sasa ngoja kwanza hapo sikuelewi. Yaani nikale na simu yako zote mbili ama?
Ndio. Yaani mimi naenda kulala na hii simu yako na wewe unaenda kulala na hii simu yangu. Sisi tunaanza kuchunguzana, maana kabla tujaingia kwenye ndoa lazima mimi nikujue na wewe unijue.
Lakini mpenzi wangu uniamini?
Na kuamini. Sasa hapa tunachoenda kukianza maisha tunayoenda kuyaanza yanahitaji umakini sana kuliko kitu chochote.
Hivi mpenzi wangu, unajua kwenye haya maisha ya ndoa, tunapoenda kufunga ndoa kuna vikwazo vingi. Mtu anaweza piga tu, akapiga tu akatuma meseji ya uchokozi.
Wa kweli anajulikana, uongo anajulikana.
Sawa.
Bye.
Bye.
Ah, poa mama. Bye. Sasa uingie ndani usikae kae hapa, maana unaona unapita pita hapa.
Bye. Haya. Mbona mawazo tena hivi Kulikoni?
Mwanzo uko poa.
Niko poa. Niambie. Nawaza nini ifi yangu? Sipendi kuona huzuni.
Biashara leo ifi yangu hata zijaenda vizuri yani.
Pole.
Asante.
Siku hazifanani.
Eti.
Zinafanana ila hazilingani.
Kwa kesho nitapata.
Kesho utapata wifi yangu, sijali sawa.
Sawa.
Niambie.
Poa.
Ila wifi kuna kitu nataka nikuulize.
Niulize.
Mimi muoga mwenzio. Nakurupuka kutaka kuolewa, lakini najiuliza maisha nitayaweza kweli?
Unaogopa nini? Maisha ya ndoa ni mepesi sana, pia ni magumu sana. Kwanza maisha ya ndoa yanatakiwa kuvumiliana. Uvumilivu ndio kitu muhimu sana katika ndoa. Wewe umetoka kwenye familia yako na yeye katoka kwenye familia yake, mmekutana wote mmeshakuwa wakubwa. Kwa kila mtu kalelewa mazingira yake na kila mtu ana tabia zake. Kwa mkifika pale mkiwa mnaishi pamoja, kugombana ni lazima. Na kingine mwanamke inabidi ushuke.
Yaani amenikosea yeye, mimi ndo nishuke?
Yeah, shuka.
Sasa hivi mbona huko kugumu sasa?
No, so wewe ukipanda, mume wako akipanda, kutakuwa kuna solution hapo?
Kama nimekosea sawa, lakini amekosea yeye wifi, jamani ndo nijishushe mimi?
No, usipande. Jishushe. Unajua wanaume wengi hawapendi kupandwa kichwani.
Lakini wifi, kuna wakati mwingine unakuta yeye ndo amekukosea sasa.
So ukiona kapanda shuka.
Mbona magumu
Sio magumu. Na kingine, majukumu ya nyumbani ni ya kwako
peke yangu?
peke yako. Labda atake tu mwenyewe kusema leo mke wangu nakusaidia hivyo, lakini majukumu ya nyumbani ni ya kwako mamangu.
Hamwezi kusaidiana angalau?
Sasa katoka kazini, anarudi nyumbani kachoka, atakusaidia kweli? Labda apende mwenyewe kusema leo mke wangu nataka nikusaidie, pumzika mami, enjoy. Hapo sawa.
Hivi hivi tuseme ukweli, wewe mnagombanaga na kaka kweli?
Wewe acha tu.
Hapana, sio kwa mabayo.
Tunagombana. Tunagombana muda mwingine tunanuniana humo ndani.
Hapo sasa umesingizia, sio kweli.
Usitaki niongee mengi.
Wewe niambie jamani, kwani mimi wifi yangu mimi nataka kujifunza mwenzio, lakini kikweli kuhusu kugombana nyinyi nahisi hamgombanaji.
Tunagombana sana tu. Sema tu tunayakaa chini tunayamaliza hivyo.
Na naanza kumuomba msamaha mwenzake.
Mimi ndo naanza.
Awe, na hata kama akakosea yeye.
Akikosea ataniomba. Lakini mimi nashuka.
Haya maisha magumu wifi yangu.
Amna bwana, mepesi sana.
Haya, yakinishinda mtaniona na mabegi yangu.
We, hapa kwangu hata sitaki kukuona. Nataka ukatulie kwenye ndoa.
Shemeji. Vipi Manasi?
Shem, siko sawa kidogo. Unaweza ukaniacha?
Lakini ungenisikiliza mama Nasi kidogo.
Shem, baadaye.
Hata dakika moja tu shemeji.
Tutaongea baadaye Shem.
Usiondoke.
Jue. Ipo siku na muda atanielewa tu.
Pole na kazi.
Asante. Za kushinda.
Salama wewe?
Mbaya. Mbaya, mbaya, mbaya.
Loss juu ya loss. Ni hasara juu ya hasara mume wangu. Hamna hata faida inayoingiza.
Sasa Mama Nasri, kwenye biashara kuna faida na hasara. Profit and loss. Sasa kila siku tu unataka umake tu profit. Kweli ukipata hasara yani wewe kwako ni mbaya mbaya. Hasira mpaka nyumbani kweli. Mimi ningekuwa naenda kazini huko siku ambayo sielewi elewi nakuja na mahasira jamani. Si utakuwa patoshi hapa ndani.
Mm.
Ya, kwa hiyo hivyo, jua kuna kipindi cha kupata na kukosa.
Sawa mume wangu unachokiongea, lakini mi najisikia vibaya. Najisikia vibaya mume wangu. Yaani ukiangalia ndo biashara kwanza umenifungulia, lakini ni hasara juu ya hasara. Yaani naona utaniona kama mimi mbabaishaji vile.
Mbabaishaji? Mbabaishaji wa nini jamani? Ile biashara nimekufungulia ya kwako wewe. Sawa. Ikitokea ile biashara imekufa, ni bahati mbaya tu. Hivyo utaua kitu chako mwenyewe?
Hapana.
Ni bahati mbaya tu, kwani wewe hela unapeleka wapi? Si unajua mwenyewe unafanya maendeleo.
Yaani mume wangu, wateja wanapita dukani kwangu, wanaenda duka lingine. Kiukweli mimi mpaka najisikia vibaya.
Mimi nadhani kwenye biashara hicho ni kitu cha kawaida. Kuna muda wateja wanapita duka lako, wanaenda kununua duka la mbele. Siku nyingine watapita lile duka la mbele, watakuja dukani kwako. Huwa una shida gani bwana?
Leo siku ya ngapi wanapita tu wanapita.
Issue unayosema kwamba wateja wanapita tu dukani kwako, wanaenda duka la mwenzio. Nilikwambia tangu awali kabla hujafungua biashara, kwenye biashara kuna mambo haya mawili. Wafanya biashara wote unaona wewe wana mambo haya, aidha wamtegemee Mungu au shetani kwa kalumanzira. Yaani kuna wafanya biashara wanafanya biashara wanatumia uchawi, kuna wengine wanamtumainia Mungu. Kwenye hizi biashara watu wako lazi kumwaga damu za wanyama hadi za binadamu ili wapate hela. Sio, umenielewa?
Nakuelewa.
Wewe unaweza kuona biashara yako pale, unaona mimi nauza nguo, jirani yangu anauza nguo. Kumbe mwenzie kashakufanyia kiini macho pale, watu waoni nguo, wanaona mafenesi. Ndio maana wateja wanaenda kununua nguo mbele, wewe unaona unauza mafenesi. Sio, umenielewa? Sio hivyo, wewe unauza nguo special, wanaweza kukufanyia mambo watu wakaona nguo zenyewe zimechoka hazifai. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Nilikwambia kama unafanya biashara wewe ulichagua kumtumainia nani?
Namtegemea Mungu.
Sasa kama umeamua kumtegemea Mungu usimame. Si umeona ulianza vizuri ukaona imani yako, biashara ikawa inaenda tu vizuri. Ulivyoona umepata ukaanza kujisahau. Mungu naye anahitaji ulegevu, anahitaji mtu asimame. Mtumainie Mwenyezi Mungu, utaona mambo yako yatarudi kwenye fomu kama ulivyoanza hivyo. Ujue binadamu tukishapata huwa tunapunguza ile nguvu yetu ya maombi. Kama tulikuwa tunaomba swala tano, tukishapata zinafungua hata mbili, moja au tusiombe kabisa. Kanuni ni hii. Ukipata ndio unatakiwa uombe zaidi, kwa sababu vipingamizi ndio vinazidi zaidi. Umeelewa mama watoto?
Nakuelewa mume wangu.
Sasa nina mengi ya kukufariji, lakini mambo mengine siwezi kukufariji hapa nje, sawa? Twende kakufariji chumbani. Mambo mengine sio kumfariji mtu hadharani, sio unajua hapa nje. Naweza kaja Nasri akashangaa baba anafanya nini? Twende. Twende mamangu, nikakufariji ndani.
Shemeji huyo.
Mm.
Habari?
Salama.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Ni kweli nakuona uko poa kwa sababu hata tabasamu lako leo naliona.
Samahani Shem. Siku ile kuna vitu vilikuwa vimenichanganya kichwani. Kwa hiyo yani nikaona ni hata ile mood ya kuongea sina.
Usijali, achana na hayo, shapita shemeji yangu. Najua tulikuwa upo sawa. Lakini shemeji, samahani kwa haya nitakayokuambia. Sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Lakini sawa, hamna shida.
Shemeji, we ni mwanamke mzuri sana. Namaanisha una muonekano kiasi kwamba mwanaume yoyote yule atakayekuona wewe basi hawezi kuruka.
Shem, namaanisha nini yani? Sijakuelewa.
Hapana, usiwaze sana shemeji yangu. Shemeji, ni heri tisa kenda kuliko moja nenda rudi. Mimi acha niende. Nitarudi siku nyingine tutaongea.
Aya, sawa kama hutaki kuniambia leo.
Usijali shemeji, acha mimi nikuache. Tutaongea siku nyingine.
Sawa Shem.
Basi sawa.
Sawa Shem.
Hamna shida. Bye.
Sawa.
Shemeji.
Vai mdogo wangu,
Abe kaka.
unataka ukaingia kwenye ndoa, uko tayari
Mimi niko tayari kaka.
kweli? Yani kutoka moyoni umeona sasa niko tayari.
Ndio.
Mtu ambaye anataka kukuoa mpaka sasa hivi simjui. Kwa ulivyokaa naye unamuonaje?
Mimi namuona ni mtu sahihi kwangu.
Pindi ambacho mpo kwenye mahusiano yenu, vipi kiwango chake cha hasira kipindi mnapogombana?
Hasira, hakuna mtu ambaye hana hasira anapokuwa amekasirishwa.
Hata kama akasirishwa, je, ni mwepesi wa msamaha?
Ndiyo, ananisamehe ninapomuomba msamaha.
Shuka naye kama hata kama mwanaume.
Kama amenikosea anashuka na niomba msamaha.
Okay, anaonekana kijana, maana sasa dunia ilivyoharibika hivi kupata vijana wa kueleweka, anaonekana ni kijana mzuri sana.
Siwezi kumsifia sana kihivyo, lakini kwangu ni mtu sahihi. Kwa sababu naweza nikasema ni mtu sahihi kwangu, kumbe kwa wengine sio sahihi. Lakini kwangu ni sahihi sana na nifaa.
Sasa hapa kuna jambo lingine ambalo linaendelea. Yule rafiki yangu Baraka naye mwaka huu anaoa. Sasa hata mimi mchumba wake simfahamu. Kwa mimi nimeonaje? Nimeona siku atakayokuja mchumba wako wewe hapa nyumbani, basi Baraka naye amlete wa kwake ili tuwafahamu kwa pamoja. Au wewe unalionaje? Kwani wakoko wewe vipi ulivyoongea naye? Lini yani? Utuambie mapema.
Mimi aliniambia kesho kutwa.
Oh, kesho kutwa. Sawa. Basi itabidi niongee na Baraka naye kesho kutwa hiyo hiyo naye aje na mchumba wake. Wewe ukija na wakwako na Baraka akawa na wakwake, tukafahamiana, tukakaa tukafurahi, nadhani itakuwa ni jambo jema. Si ndio?
Ndio kaka.
Tukafanya kama kwa pamoja fulani hivi kitu.
Sawa.
Si umeona itakuwa raha eh? Wewe umekuja na mchumba wako na Baraka kaja na mchumba wake.
Inakuwa nzuri kaka.
Itakuwa nzuri eh? Ya, wewe hapa ni nyumbani, kwa hiyo jambo lote tutalishughulikia hapa.
Mimi nashukuru sana kakaangu kwa kuwa pamoja na mimi. Lakini wifi hakuchukia ile siku, maana nilimwambia hili jambo nitakuwa tukiwa pamoja. Alafu ile siku nijisahau nikakwambia peke yako. Hajaumia.
Mage hajaumia kwa sababu mimi na Mage tumefunga ndoa, hivyo ni mwili huu mmoja. Ukiniambia mimi ushamwambia Mage. Kwa Mage akijua jambo nimeambiwa mimi, kaambiwa yeye. Hivi Vai, unajua mke na mume huwa ni wambea? Yaani kama duniani wanatafuta wambea, wambea wa kwanza ni mke na mume.
Ila wao wanapendana.
Wasiwe na wanachuki eh?
Kwa sababu nakuta sidhani kama wanachukiana humo ndani watapiga umbea sana.
Hawezi kupiga umbea. Kwa sisi ni wambea wazuri tu. Tukiwa ndani. Ya, basi ngoja mimi nikuache niondoke zangu.
Aya kaka. E Mungu, naomba nisaidie katika hili. Hivyo akikataa itakuwaje? Lakini akatae, asikatae, lazima nifunge ndoa na Baraka. Nakupenda sana Baraka.
Karibuni jamani wageni wangu.
Ah, tushakaribia.
Sana tushakaribia.
Jisikie mko nyumbani mwe huru.
Asante.
Asante sana, tushakaribia.
Jisikie huru, hapa ndo nyumbani.
Okay.
Upo.
Anakuja sasa hivi.
Upo.
Bwabwa upo.
Nice, karibuni, nimefurahi sana kuwafahamu. Shemeji karibu sana.
Asante.
Na shemeji yangu huko karibu sana.
Asante sana.
Huyu Baraka ni rafiki yangu, vile vile ni kama ndugu yangu. Sawa eh? Ndio maana nikasema bwana Baraka mchumba wake amlete nyumbani. Vai ni mdogo wangu. Ndio maana nikasema bwana shemeji uje tufahamiane. Mimi nadhani sina kipingamizi. Sina kipingamizi. Shemeji karibu sana.
Asante.
Ni siku nzuri sana jamani. Siku ya leo ni siku muhimu kweli kweli. Unajua kwa ninyi ambao mnaenda kufunga ndoa, wanasema ndoa ni ya watu hawa wawili, hatakiwi mtu mwingine kuingilia. Sawa jamani? Ya. Kwa hiyo mimi langu ni hilo tu, msije mkawaleta mandugu manini waingilie ndoa yenu. Ndoa yenu itakuwa ya watu hawa wawili. Mimi nadhani hakuna haja mnitambulishe. Mlivyokaa tu mmejigawa. Si ndio eh? Baraka kaka na mwenzie, Vai kaka na mwenzie. Kwa hiyo mimi nadhani mambo yote yako poa.
Yeah.
Jamani, mmependezeana. Nikiangalia pande huu mmependeza, upande huu mmependeza, hata upande huu tumependeza sana. Sisi kawaida yetu. Leo tutakula, leo tutakunywa. Mama mjengo unasemaje?
Yeah.
Mambo si safi?
Safi.
Safi eh? Kwa tuongee mawili matatu nadhani tuingie msosi, si ndio eh?
Nikaangalia. Yeah.
Yeah. Mjengo. Hawa wageni hatujui kwa wametoka wapi. Kaandae msosi, ukiwa tayari tushtue tuje tulie sebleni.
Sawa mpenzi.
Ni kweli, ni kweli. Ubwabwa. Ubwabwa usisahau.
Amna, leo tumepika ugali.
Leo ugali.
Tena ugali na maharage.
Watakuja hawa.
Mama andaa, tunakuja huko huko eh.
Hapo.
Watakuja hawa wangapi hawa?
Nadhani kiufupi tu shemeji Baraka nimetoka naye mbali sana. Na bwana shemeji upande huu, huyu bwana nimetoka naye mbali sana. Kwa nikasema hakuna shida leo akija kunitambulisha. Baraka alisema ana harusi na Vai aliniambia ana harusi. Kwa nikaona hamna shida, Baraka aje nitambulishe mchumba wake, mke mtarajiwa, na Vai aje nitambulishe mume mtarajiwa. Nadhani Baraka huyu ndiye Mkeo mtarajiwa.
Kaka, hapana.